E bana, tunazungumza mengi sana. Soka ndio ambalo linazungumzwa, ushindani Simba na Yanga ndicho kitu ambacho kinazungumzwa kwa asilimia kubwa sana. Tuachie komenti yako hapo chini. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Msimu wa sikukuu, tabasamu lako, kung'ara kwako, muonekano wako, mpendezo wako tunao sisi katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana Dar es Salaam, Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, au Mtoni kwa Azizi Ali, unaweza kufika mapema sana mkabala na zahanati ya Mtoni au pale Temeke Sudani kwenda Tandika. Kigamboni, fika pale Kigamboni Kibada shule, Kigamboni Mikwambe mali asili au Tuangoma kwa Sako. Tunakukaribisha sana msimu huu wa sikukuu. Nazungumza na shabiki wa Young Africans NASSORO, vile ambavyo anaona hali ilivyo. Young Africans ikiendelea kudraw, Simba Sports Club wakiendelea kufuta gap na kuweza kuwania ubingwa msimu huu, ushindani ukiwa mkubwa. Maoni yake ni yapi? Basi endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu. Huyu hapa NASSORO, shabiki kindakindaki wa Young Africans. NASSORO, tuangalie tathmini upande wa timu yako Young Africans hivi sasa. Are back to back, unadhani kipi ambacho kinawafelisha NASSORO kwenye hilo?
Ni upangaji matokeo.
Matokeo bado yanapangwa NASSORO kwenye hilo?
Eh.
Timu inacheza, mfano mchezo ambao mmecheza siku ya mechi iliyopita, mpaka mpira unaisha hamna on target hata moja.
Sasa wachezaji wamechoka, kila siku wanacheza hawapumziki. Unapigaje shoot on target? Babu Ali. Watu hawapumziki, wanapumulia gesi. Unaenda kupiga wapi shoot on target?
Sasa mnasema mna kikosi kipana.
Sasa kikosi kipana mpaka sasa hivi wachezaji wa Yanga majeruhi 9. Utakuwa na kikosi kipana hapo? 24 toa 9 inabaki ngapi?
24 ukitoa 9.
Eh.
Wachezaji kama 13 hivi.
Haya, hawa watu wanakosa kucheza kubadilishana mechi zilizobakia hawachoki.
Nachoka NASSORO, lakini tukiangalia performance ya timu inakuwa haifanyi mashambulizi mengi mbele.
Unapelekaje mashambulizi watu wamechoka? Babu Ali, mnacheza mechi baada ya siku moja, mnasafiri siku moja, siku moja mnapumzika, siku ya pili, siku ya tatu mnacheza. Hapa huwezi kwenda kuiona quality ya mchezaji. Hapa huwezi kwenda kuona mpira mzuri Babu Ali. Hata kama aje Cristiano Ronaldo huwezi kumuona.
Wanachozungumza mashabiki wenzenu baadhi wa Young Africans wanasema kwamba mmekuwa mkitengeneza propaganda lakini kocha hatoshi kwenye kikosi.
Sisi tunatengeneza propaganda. Wao hawatengeneze propaganda. Waje kutuambia kocha gani anaaje kufundisha timu haifanyi mazoezi alafu atafanya vizuri. Wakituambia atakuja wewe mwalimu.
Anasema kuna wachezaji wapo hawajatumika muda mrefu. Mfano tumeona hata posti ya Hans Rafael leo ameposti Faridi Musa, Shuaboy hawapati nafasi ya kucheza, pengine kwenye michezo kama hiyo wangesaidia.
She wangu, kila mtu ana utashi wake. Kwani yao ulikuwa unamuona anacheza?
Ametoka majeruhi ndo anacheza.
Si anacheza? Huyu jana Fuadi alioingia huyu nani huyu? Mwanengo ulikuwa unamuona anacheza?
At least alikuwa anapata mechi.
Ndio mwalimu anawapa nafasi na wao wakija watapewa nafasi.
Shuaboy Babu Kaju mnaijua shughuli yake.
Mwalimu akishamuona siku anataka kucheza atacheza.
Maana performance yao ni ndogo.
Mimi sikai mazoezini na mwalimu. Mwalimu ndo anakaa mazoezini anaona. Na huyo anaopiga kelele akai mazoezini. Mwalimu ndo anaona mazoezini. Saa hizi kwanza watu wache. Sisi tushapagawa, anaweza akapigwa mtu gumi la koromelo. Nakwambia Babu Ali, ujue wanachukulia masiala. Sisi tunaumia, wao wanachukua masiala.
Wachambuzi waache kwanza.
Watu wache, atapigwa mtu ngumi ya koromelo.
Waiache Yanga wakae nayo mbali.
Wakae mbali kabisa, watu wache.
Usilete ushauri mwingi.
Saa hizi watu wache, hatutaki ushauri wa shangazi yoyote yule.
Lakini kuna wengine si inasemekana ni wachambuzi wenu.
Hatuna mchambuzi sisi. Ujue kuna kipindi mkifanya vizuri kila mtu analeta shobo. Hawajui kuna kufanya, kuna mpira una sare, kuna kufungwa na kushinda. Saa hizi tunatoa sare washatugeuka. Kwa hiyo ndio maana tunawaambia watu wache.
Bwana sasa hivi waache ushauri mwingi.
Sisi tunawaambia haiwezekani tukishinda tunashinda wote. Tukifungwa peke yetu. Tukisuluhu ndio nakutolea mfano, tukisuluhu peke yetu.
Fungwa bwana, mmetoa sare.
Kama tukishinda tushinde wote, tukifungwa tufungwe wote, tukisuluhu tusuluhu wote, wasije kutuchanganya. Atapigwa mtu ngumi ya koromelo.
Wakae mbali wachambuzi.
Watu wache kwanza. Sisi tushavurugwa ujue.
Wakiona jezi kijani na njano wakae mbali.
Wakae mbali, watu wache mida hii. Tusije kutafutiana ubaya.
Bwana. Sasa namna hiyo NASSORO mkishinda watakuwa hawaandiki vizuri.
Ndio maana watu wache. Sisi hatuna haja ya kusifiwa na wala hatuhitaji topondo.
Ally Kamwe bwana amesemaje? Amesema haya yote muyaache, mwende Dodoma kwenye mchezo wenu. Baada ya hapo mtakaa chini mtadiscuss vyote vinavyoongelewa, akiongea na mashabiki wa Yanga.
Mimi nawaomba matajiri yangu wanaonisikiliza. Mimi shabiki sugu.
Ndio.
Mimi shabiki nahitaji wanichangie niende Dodoma.
Sugu. Wanataka kwenda Dodoma.
Haya, nataka niende Dodoma.
Dodoma mnakipiga na nani?
Na Mtibwa Sukari. Hapa kwenye timu inavyotoa sare ndio shabiki anahitajika kuliko kitu chochote kile.
Bwana.
Hani tunahitaji mashabiki, sio maneno. Na mashabiki wengine wote wanaopiga kelele tunahitajika Dodoma kwenda kuisupport timu kilichobakia. Na waomba watazamaji wangu wafanye mpango, mimi niende Dodoma.
Sasa
Mimi nakubali kuiacha sikukuu Dar es Salaam Babu Ali.
unakubali kuiacha Idul Fitri?
Nakubali kuiacha kwa ajili ya Yanga. Namba zangu 0657 919857 ya WhatsApp.
Hapo kweli hapo umejitoa NASSORO bwana.
Za kawaida 0765 54 51 15. Fanya mpango mimi niende. Sikiliza Babu Ali, hapa ndipo pa kuisupport timu. Ukitaka kujulikana wewe shabiki kweli wa Yanga, sio maneno saizi. Saizi hatuhitaji maneno. Twende tukapige kelele uwanjani kusudi wachezaji wetu wapate matokeo.
Sio kumuongelea kocha tu.
Sio unakaa kocha fai, kocha fai, unaenda uwanjani? Unaipambania vipi timu yako? Na haya wanayopitia. Hapa ndipo pa kwenda, sio kulaumiana Babu Ali hapa.
Timu haijapoteza.
Hapa sipo pa kulaumiana. Timu imeenda kutoa suluhu. Hapa pa kwenda kuungana, kwenda kupambana, tunapataje ushindi? Na ndio maana sisi hatuwaruhusu mashabiki wa Yanga yote. Kama unaona hauelewi, basi kipindi hichi kwanza tuache. Kwa sababu utakuja kumkila mtu, atakuja kukufanyia tukio mtu, utauliza huyu mbona kanifanyia hivi? Kuna watu wengine sisi tunaipenda Yanga kuliko kula.
Bwana.
Si ushaelewa makabu?
Na mnaichukia Simba kuliko.
Mimi hapa,
Simba kizarajiwe.
mimi labda nikwambie sio jiwe tu. Mbwa hapa anataka kufa. Na shabiki wa Simba ipo hoi hapa.
Umefika mbali sana Soro.
Mimi namsaidia mbwa.
Huko umefika mbali sana.
Wallahi nakwambia, wewe huwezi ukacheka na mtu anakuombea mabaya hata siku moja.
Lakini kuna wengine ni watu wa football.
Ah, wapi? Kuna mtu wa Simba football.
Wanazungumza mazuri sana.
Kuna wa Simba football tutampata.
Chome.
Ah.
Mchome sio mtu wa football.
Haya, kama Simba sawa football.
Yule shabiki wa Simba bwana.
Sawa, Mchome peke yake ameno.
Anaonyesha kadi ya Simba.
Mchome ni Simba kuliko GB 64.
Mchome Simba kuliko GB 64.
Ya. Mchome Simba kuliko GB 64.
64.
Kwa sababu GB 64 mpiga kelele, Mchome ana kadi, GB hana kadi.
Asante kadi ya ushabiki, sio ya wanachama.
Ushabiki wapi Mchome anayo wanachama? Mchome mwanachama wa Simba, unamkataje?
Sawa NASSORO. Bwana NASSORO amekubali kuiacha sikukuu, kuacha familia yake kwenda Dodoma. Unaweza kuweka mkeka wako hapo ikawa vizuri kabisa.
Asante na mteta shukuru watu wanichangia, mimi nitaiacha sikukuu nitaenda Dodoma kuiangalia Yanga.
Unaacha na familia yako kwenda Dodoma.
Nitaiacha familia hii, hali ishakuwa ngumu. Wana Yanga inabidi tukusanyike tukutane Dodoma. Hali ishakuwa ngumu, inabidi tukutane Dodoma. Kama unaweza kukalia ndimu Yanga ishinde kalia, kama unajua mimi nikiongea hivi Yanga itashinda ongea, kama unajua wewe ukiloga. Kwa sababu wenzetu wanaloga, tuambiane ukweli. Wenzetu wanaloga. Loga tu vitundu mpaka vinatakiwa muda huu, usiogope. Tunahitaji ushindi.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana NASSORO.
Asante.
Yes bwana, nimezungumza mengi sana hapa na NASSORO. Pointi ya msingi tuweke comment yako chini hapo na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Bana, tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Huu ni msimu wa sikukuu Idul Fitri na Pasaka. Basi kama ni msimu wa sikukuu, kupendeza kwako, kung'ara kwako, tabasamu lako tunalo sisi J&R Mtita Unisex Saloon katika saluni zetu za kike za akina dada, lakini pia katika saluni zetu za kiume ambazo zinapatikana maeneo yote Dar es Salaam. Unaweza kufika pale Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, lakini pia unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni au Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. J&R Mtita Unisex Saloon kwa wakazi wa Kigamboni tunakukaribisha sana sikukuu hii. Mikwambe Maliasili Kigamboni, Kibada Shule Kigamboni na Tuangoma pale kwa Sako. Huduma zetu ni bei nafuu kabisa, lakini tuna wahudumu ambao wanafanya kazi kwa uweledi mkubwa kabisa, wanatoa huduma kwa utaalam na uweledi mkubwa sana. Kwa hiyo pointi ya msingi, Fika katika tawi letu lolote upate huduma bora sana. Tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa wakaka na wadada kwa shilingi 2000 za Kitanzania kwa fashion zote. Lakini katika saluni yetu ya kike tunasuka mitindo yote ya nywele, la ile mitindo trending na mitindo ya kiasili. Na pia huku saluni ya kiume tunapaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub za aina zote, pedicure, manicure, steamer zote zinafanyika kwa weledi mkubwa sana katika saluni zetu za kike. Pia huku tunafanya huduma kama za kushonea weaving, tunaosha nywele na tunatunza nywele zako vizuri kabisa. Lakini pia kitu kikubwa, tuna blow dry, tunatengeneza kucha, tunabandika kope na kupaka makeup za aina zote. Kama una harusi na sherehe yako, unaweza kuweka oda yako kwa ajili ya msimu huu wa sikukuu, msimu wa sikukuu Eid el-Fitri na Pasaka. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Tembelea pia Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon, TikTok ni JNR Mtita Unisex Saloon. E bwana, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Usiogope muonekano wa saluni zetu wala usiogope vioo. Huduma zetu ni bei nafuu kabisa. Tunakukaribisha, tunakusubiri mteja wetu, njoo jionee mwenyewe. Hapa ndio kwenye fahari ya urembo wako, kwenye fahari ya muonekano wako kwa msimu huu wa sikukuu ya Eid el-Fitri pamoja na Pasaka.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.